IRIS, IRIS, IRIS.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Muhammad Bahero Muhammad Abu Abdul Kafi. Wengi wananifahamu kama mtoto wa Sheikh Ali Bahero, lakini hawajakosea wakifahamu hivyo, ingawaje si mzazi wangu wa kunizaa, bali ni mzazi wangu kwa upande wa da'wa, na hasa pia mimi ni katika wanafunzi wake. Na wala hili Bahero kupatikana katika jina langu si kwa kubandikiza, kwa kuwa nampenda zaidi Sheikh Ali Bahero, na kiuhakika kweli nampenda, lakini pia babangu yuaitwa Bahero na alishafariki, Allah mrehemu huko alipo, na sisi atupatie mwisho mwema. Alhamdulillah. Mimi mwanzo wangu wa kusoma nimesoma sehemu tofauti. Mwanzo mwaka 2003 nilisoma sehemu fulani inaitwa Chomani mbele ya Kilifi hapo Kenya. Baadaye nikatoka, alhamdulillah, niliporudi nikapelekwa tena tahfidh sehemu madrasa inaitwa Majlis Maarif Kikambala. Nilisoma hapo kuanzia 2005 na nikamaliza tahfidh 2007, walillahi alhamdu wal minna. Na baada ya hapo pia niliweza kusoma Fathul Adhim, nikamaliza mutawassit hapo Fathul Adhim, na nikarudi tena Majlis nikamaliza mutawassit tena, na walillahi alhamd nikaelekea sehemu inaitwa Namanga Al-Furqan, na huko ndipo niliposoma thanawi. Na baada hapo sijaendelea tena, nilianza tu Raf University kulia pale ambapo kwamba sasa inaitwa Islamic University, lakini kwa majukumu niliyokuwa niko nayo sikuweza kuendelea wala kumaliza. Lakini alhamdulillah ninaketi kwa baadhi ya mashekhe na nimejaliwa na nimepata taufiki na nimebahatika kuweza kusoma na kuongeza kichache nilichokipata, na namwomba Allah kitie baraka, kininufaisha mimi na jamii kiujumla. Walillahi alhamdu wal minna. Hivi sasa tunaweza kusema niko na muda katika dawa miaka 10 au 11, kwa sababu kutokea nianze dawa na niivalie njuga kazi hii pamoja na uchache wa elimu yangu ni mwaka 2013, na saa hizi tuko mwaka 2024. Kwa hiyo tunasema hiyo ni miaka 10, miaka 10 isiyokuwa na shaka. Mimi ni kijana ambaye kwamba niko na mke mmoja, na walillahi alhamd kutokea nioe mpaka sasa hivi nishamaliza miaka 10, na pia niko na watoto watano. Namshukuru Allah na Allah turuzukie kizazi kilichochema kitunufaishe sisi duniani na kiwe ni sababu ya sisi kunufaika akhirani. Allahumma amin ya Rabb. Wallahi kwa Mungu, kwanza tunatakiwa sisi tupende kile Mungu anachokipenda, kwa sababu anachokipenda Mungu na sisi tukikipenda ndo kitakuwa na kheri nyingi kwetu, na tunachukia kile Mungu kinachomchukiza, kwa sababu bila shaka anachokichukia Mungu kina shari nyingi kwetu. Na tusitambue kizuri chetu ni kwa kulingana na kile tunachokipenda, na hali kadhalika tusifahamu ya kuwa kibaya chetu ni kulingana na kile tunachokichukia. Na mimi pia napenda zaidi kufanya dawa, na hiyo ndo hobi yangu, ndo kila wakati mnaona naenda huku na kule. Mara nyingine huwa nimealikwa au nimesimamiwa safari hizo, lakini mara nyingine ni mimi kile kidogo nilichokipata nikakiwekeza ndo kinanisaidia kuendeleza juhudi hii ya dawa. Zaidi mimi nachukia, na hilo ni jambo ambalo kwamba linawachukiza wengi, ni kitu kinachoitwa urongo, kudharauliwa na kutothaminiwa. Hivi ndo vitu zaidi ninavyovichukia sana, pamoja na kuwa hatuwezi ishi mahali popote isipokuwa tutakumbana na hivi, na tunamwomba Allah tuzidishe subra tunapoweza kubadilisha mabaya haya au tabia mbaya hizi zilipo, tubadilishe, na tusipoweza tuweze kuzivumilia, na sisi Allah atuhifadhi na tabia kama hizi. Kitu Kitu pekee ambapo kwamba mara nyingi nikikikumbuka, hasa kutokea nianze dawa yangu, kinanifanya nagubikwa na furaha nyingi, ni baada ya muda mimi kuingia katika dawa, mmoja katika wazee kukutana na mimi sehemu ambapo kwamba kulikuwa na mazishi, na akaniambia maneno, na maneno hayo ndio yananifanya niwe nafurahika na nazidi kuwa mchangamfu kuzidisha bidii kwa upande wa dawa. Maneno yenyewe ni kuwa babako kabla haujazaliwa wewe alitamani apate mtoto ambao kwamba atakuwa ni mwenye kulingania dini. Na mimi babangu amekufa nikiwa na miaka 2, na leo kile alichokitamani babangu kimeweza kunibahatikia mimi kukifanya, na namuomba Allah nidumishe kwa hali hiyo na asinichukue isipokuwa kwa hali inayomridhisha. Wallahi, kwa kuwadai kijana kuna changamoto nyingi, hasa kwa mazingira tuliokuwa nao sisi. Imezoeleka wengi katika maduati ni wazee. Sasa pale unapoonekana ni dai kijana, kwa upande wa vijana wenzako inakuwa ni vutio, na vijana wanaona kwamba wao pia wanaweza kuwa na mwelekeo mzuri, lakini kwa upande wengine inakuwa pia kuna changamoto kadhaa. Changamoto kwa wengi wanaotuona katika matelevisheni tukilingania, wanadhania sisi ni wasomi mahiri, kumbe ni kidogo Mungu ametupatia, wanatuuliza maswali. Na changamoto pia kwa wengi wakituona sisi ni mashehe, tunasuhubiana na mashehe wakubwa, basi inakuwa ni tabu sana. Namba zetu kila ukiangalia zinajaa jumbe tofauti tofauti, zingine za kufurahisha, zingine za kusikitisha na zingine zisizoelezeka. Na pia unapata kwa sababu umekuwa dai kijana, wale madai wakongwe waliotangulia kabla yako wakikuona labda kuna kipaji ulichopewa, huenda wakawa wao ndio kikwazo cha kufanya wewe usifikie mahali fulani, usiende mahali fulani, kwa sababu utaweza kuwaharibia wao, ama wao wataonekana kwamba sio mahiri kwa kitu fulani. Sasa hizi ni miongoni mwa changamoto. Tulitarajia wengi katika mashehe waliotutangulia watakuwa ni wenye kuwa ni daraja ya sisi kufikia sehemu kubwa zaidi, lakini sisemi wote, baadhi yao wamekosa kuwa ni wenye kutupatia mikono na wachache wametupatia mikono, na tunawaombea wote mashehe wetu kwa kingi na kichache waliotuelimisha, hata kama leo baadhi hawatatupatia mikono, lakini Allah wabariki na wapatie umri wenye baraka na wahifadhi na kila shari na kila wenye shari. Pia sitasahau kusema ya kuwa unapokuwa dai kijana, uko na fikra na ndoto nyingi, na miongoni mwa ndoto mara nyingine unaweza kuwa wewe umemwona dai mkongwe aliyotangulia mkubwa zaidi, na ukawa una hamu na una bidii na wewe ufikie daraja aliyofikia, lakini katika jamii watu hawaelewi, wanaona kwamba wewe umekuwa ni dai, umeona watizamwa, basi unajifanya ni shekhe mkubwa, unataka kujiweka mahali pakubwa nini. Hawaoni kwamba wewe hichi ni jambo ili ni jambo unalolitamani ukupatie nguvu uweze kufikia vizuri, lakini wataona kwamba unajionesha, una hivyo tukufasiri kwa kila njia. Lakini maadamu anayetulipa ni Allah peke yake na yeye ndio yajua uhalisia wa nia zetu, basi hatubabaishwi na watu wanavyotuona, na sisi tutajali malengo yetu. Wallahi kwa Mungu, mimi nasaha zangu ninachokisema ni kuwa hii ni nasaha kila mmoja aisikilize kwa makini. Tusikimbilie kuhukumiana kwa yale yaliyofichika katika vifua vyetu. Allah alipojalia ikhlas iwe ni kitu ambacho kwamba ni siri baina yake na mja wake, imetosheleza kujulisha kwamba hukumu pia atakayoitoa kwa aliyokuwa na ikhlas na asiyokuwa na ikhlas ni yeye peke yake. Kwa hiyo ikiwa sisi hatujui amali zetu zikoje, je, zimekubaliwa ama zijakubaliwa, tusikimbilie kuhukumu amali za watu na tusikimbilie kumhukumu mtu. Ili ni jambo linalomstahiki Allah tabaraka wa taala. Wewe uliongoka, mshukuru Allah na muombe Allah kujalie udumu katika uongofu, na yule aliyopotea muombe Mungu na yeye aongoke kama ulivyoongoka au aongoke zaidi, kwa sababu kuongoka kwako ni taufiki na rehma ya Mola wako, na yule kupotea kwake haimaanishi kwamba imeziwia na yeye akose rehema na taufiki ya Allah. Kila mmoja ana wakati wake wa kuongoka na kila mmoja ana wakati wake wa kubadilika. Kinachotakiwa ni sisi tunasihiana kwa upendo na tusikatiane tamaa. Barakallahu fikum.
Iris, Iris.